Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Nimpongeze sana waheshimiwa madiwani ambao wamejiuzuru kule Mbeya mjini. Na nimpongeze pia mheshimiwa diwani ambaye amejiuzuru juzi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa kitongoji ambaye amejiunga leo, alikuwa anashughulikiwa na wababe wa Chadema. Mheshimiwa wananchi, mimi na ruhusu anayetaka kusanya kurekodi ya rekodi. Nina hoja zangu hapa, ninataka niziambie Watanzania kupitia kwenu, na nimeambiwa kuna Mchaga mmoja ameletwa hapa anaitwa Godbless Lema, na kabla ya kwenda kwenye mkutano lazima kwanza avute bangi, ni kama Sugu, na ameanza huku kunyenyea, anaambia anajua amekuja hapa Waitara, atawaambia sisi ni wezi, anaanza kujishuku. Mimi sijasema, anasema kule wewe nitawaambia ni wezi. Hao wanajua kwamba ni wezi, ndio maana wanajishuku, na atawaambia hapo wezi wao ukoje. Mheshimiwa wananchi, na mimi nimekuja kwa sababu nimeambiwa kata hii ilikuwa ina mdiwani wa Chadema, na mimi nimesema mahali popote ambapo kuna Chadema mimi nitaenda, lakini nataka tuwaambie Watanzania ukweli, na ukweli utawaweka huru. Mimi naitwa Mwita, babangu anaitwa Mwikwabe na babu yangu anaitwa Waitara. Kwa mara nyingi naitwa Waitara Mwita kwa maana jina la ukoo. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Ukonga, na katika wabunge 10 waliopata kura nyingi mwaka 2015 mimi ni mbunge wa saba. Maana nilipata kura zaidi ya 90,000 katika jimbo la Ukonga. Lakini katika wabunge wa Chadema bora, hauwezi kutaja wabunge watatu usinitaje mimi. Na Mheshimiwa Naibu Spika anafahamu. Hata bunge lililopita la bajeti, mimi ndio mbunge pekee wa Chadema ambaye nilichangia kuliko wabunge wote wa Chadema. Na mimi ndio niliuliza maswali matatu ambayo ni maximum kwa wabunge wote. Na mimi ndio nimeuliza maswali madogo ya nyongeza mengi kuliko wabunge wote. Si kwamba nilikuwa napendelewa, huwa nachakalika. Kama ambavyo mnamuona naibu spika anakuja Mbeya akiongea na diwani wa Chadema tu, Chadema wanamfukuza. Hawa watu ni wajinga hawa. Yaani wao wanakuwa kiongozi wa serikali, kiongozi wa umma, diwani wa kata, mwenyekiti, mbunge, alafu usiongee na naibu spika, utaongea na nani sasa? Tena mtu mwenyewe mzaliwa wa Mbeya, mkazi wa Mbeya, mwenyeji wa Mbeya, na diwani ameenda kuomba misaada kwa watu wake. Mbona Msigwa alienda akala ubwabwa kule Ikulu na Mheshimiwa Magufuli akamsikia, mbona hajamfukuza? Na mimi niliposikia madiwani wa Mbeya wanataka kushughulikiwa kuna grupu la wabunge wa Chadema, nikasema Msigwa amekula ubwabwa, katetea tumbo lake tu, hajafukuzwa na Chadema. Madiwani wa Mbeya wameomba mchango na Tulia amewapa, na nimeambiwa Iunga iliungua, mkachangia kina Mwanjelwa na kina Tulia, Sugu hakuchanga hata shilingi 100. CCM oye! Sugu hakuchanga mbunge wa Chadema na wala hakwenda. Sasa kawaida tunasema kama unasikia baridi na moto umewashwa mahali, tunafuata moto. Ndio madiwani wa Chadema Mbeya wanachofanya. Amekuja huyu alisema diwani kwamba yeye alipeleka kilio kwa mheshimiwa mbunge Mwakyembe na mfuko wa jimbo, amempigia simu saa 4 usiku, mheshimiwa akamwambia naongea msaidizi wangu. Kesho yake ameitisha kikao cha mfuko wa jimbo, kapitisha fedha ikaenda kwa diwani, wanamsema sema. Kwa nini usikimbie kwa watu ambao ni wanafiki? Watu hawali maneno, watu wanataka maendeleo, ndugu zangu. Mheshimiwa wananchi na Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, yako maneno yanazungumzwa na Chadema. Hata mwenyekiti wa kitongoji amesema amevamiwa, anasulubiwa kama jambazi, mtu mzima na familia yake na mke na watoto, anaingizwa kwenye chumba ambacho hakina dirisha. Ina maana wanataka kumnyonga. Yaani watu wa Chadema wanamnyonga mwenyekiti wao waliomfanyia kampeni, ana wananchi, ana ndugu zake, ana wazazi wake, ana majirani, wamnyonge, alafu wabaki Chadema. Atakuwa mwendawazimu sana. Mwenyekiti wa kitongoji, hongera sana. Na hii ndio tabia ya Chadema. Hiyo ndio tabia ya Chadema. Na waheshimiwa wananchi, Nimekuwa na ugomvi na Mbowe. Nimekuwa na ugomvi na Mbowe. Na ndio maana hapa wamemtuma Sugu amekuja hapa. Niseme niseme. Unajua kama tungekuwa tunataka watu ambao imba muziki, Sugu angekuwa mbunge wa Mbeya. Lakini kwa sababu tunataka mbunge wa Sugu hawezi kuwa mbunge wa Mbeya. Yaani ni mbunge ambaye hawezi kuandika hata beti ukurasa mbili za mambo. Hawezi kuandika mpango wa maendeleo, hawezi kuchangia mambo ya msingi. Kama unataka nyimbo za mapenzi chagua Sugu. Kama unataka mbunge chagua mtu mwingine. Na kawaida ya watu wa design hii, kabla ya kwenda kuimba lazima apige ndumu, uongo kweli? Na Sugu kabla ya kuingia bungeni, ndio maana anavaa miwani wakati wote, mchana, usiku, asubuhi, anakuwa ameshapiga ndumu. Huyu mwaka 2010 Chadema wakati inateua wabunge viti maalum mkoa wa Mbeya, mbunge aliyeteuliwa mkoa wa Mbeya alikuwa anakaa Upanga, Dar es Salaam, anaitwa Naomi Kaihura. Mwakyembe unafahamu na Mwanjelwa unafahamu. Yule mama kweli ni mzaliwa wa Mbeya, lakini naishi Dar es Salaam na anakaa Upanga. Hapa Mbeya alitumia kama dirisha akapata ubunge wa viti maalum. Maamuzi ya mbunge wa viti maalum ya Chadema anafanya Mbowe chumbani kwake, hawafanyi watu wa mikoa husika. Na Sugu amelalamika, akaandika barua, wakamwambia mwaka 2015 tutazingatia achaguliwe mbunge wa viti maalum wa Mbeya ambaye ni mwanamke kutoka Mbeya, mtaani wa kawaida. Walimwahidi hivyo. Ilipokuja mwaka 2015 ameteuliwa mtu anaitwa Sofia Mwakagenda, anakaa Segerea kwa Mheshimiwa Bwana Karua, hakai Mbeya, ameanza kuja baada ya kupata ubunge. Sugu alifunga safari akaenda Dar es Salaam, akaandika barua, akataka kujiuzuru, akaenda kwenye kamati kuu ya Chadema, akaenda pale ambaye akamwambia acha kupiga kelele, nitakupa ujumbe wa kamati kuu. Alipopewa amenyamaza mpaka leo. Na story ikaishia hapo. Kwa nakuja hapa anawadanganya hapa, watu hawataki mziki, watu wanataka maendeleo. Na ndio maana kuna mgawanyo wa kazi. Wanamuziki watabaki na muziki wao, wanasiasa watabaki na siasa, watu wa dini watabaki na dini yao, maisha yataendelea. CCM oye! Kuna mtu amekuja hapa anaitwa Msigwa. Hakuna mchungaji, ni mnafiki tu. Juzi hapo wakati Makonda anatafuta ambao umetengeneza watoto na Msigwa naye alikuwepo. Na amemtaja gesi mtoto. Kwa mchungaji amezalia mtoto gesi. Na akakubali kwamba ni kweli ni mtoto wangu. Sasa mtu kama Msigwa hawezi kuacha kumlambalamba miguu Mbowe kwa sababu amevuruga Iringa. Madiwani wanaondoka, wanasema madiwani wananunuliwa. Wakati wa uchaguzi wa meya aliingiza habari ya ukabila Iringa mjini. Watu walikuwa wanataka wale viongozi, Msigwa akawapitisha. Viongozi wote wenye nguvu madiwani kawafukuza. Kaweka mwenyekiti anayemtaka, katibu anayemtaka. Lakini pale alipo ni mjumbe wa kamati kuu, amekuja hapa akasema ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Lakini Msigwa alipataje mwenyekiti? Amegombea na watoto wadogo ambao wamemaliza form 4. Akina Naftali, akina Sosopi, lakini walikuwa vijana 12. Mbowe alikuja hapo Iringa akakata majina yote akabaki Msigwa peke yake, lakini akapigwa kura za hapana asilimia 48. CCM oye! Kwa huyu ambaye amepewa nafasi katika mazingira hayo, lazima Mbowe akijamba atashangilia. Lakini mlimuona amekuja hapa anajiita katibu mkuu Mashinji, mlimuona eh? Hata nimesikiliza katibu mwenezi wa wilaya hii ana sifa kubwa kuliko katibu mkuu wa Chadema. Na ndio maana kwenye vikao vya Chadema hakuna maamuzi, ameweka karani badala ya katibu mkuu. Lakini yako mambo ya msingi sana vitu vya mizani. Kwa nini watu wanahama Chadema na kwa nini watu wanatoka upinzani wanakuja Chama cha Mapinduzi? Waheshimiwa bunge wanafahamu. Hata mimi niliposema nahama, kwanza sikuambia mimi hata mkiongea kule wana maamuzi magumu. Hata kutaka kujinyonga usemi, watakutana na mwili huko tushamua. CCM oye! Mimi nimekuwa Chadema tangu mwaka 2008 na hata mimi niliwasikiliza kwenye majukwaa kama ambavyo wanasema leo.
Nikawaamini, kumbe nilidanganyika. Ukimsikiliza Godbless Lema, ukamsikiliza Msigwa, ukamsikiliza Mbowe, ukaenda na watu wengine ambao unawajua kina Halima Mdee, akia Mungu utajua hawa ni malaika. Lakini ukiingia kwenye chama na madiwani hawa watasema, unagundua kumbe wewe umeacha malaika, umefuata mashetani. Kwa lazima ufikirie kurudi kinyume nyume. Ni lazima ufikirie hivi. Hawa madiwani mwaka 2015 wakati Lowassa amekuja Chadema alitoa fedha shilingi bilioni 3 ili madiwani na wabunge walipe mawakala. Hao madiwani waliwaambiwa wafungue akaunti, uongo kweli? Wale walitoka Chadema wasimame juu. Hao wote waliambiwa wafungue akaunti. Wakafungua akaunti, ikazuka ugomvi, wamepewa pesa wamekula, akiamua kupewa senti 5. Hawa fedha zote 3 bilioni alikula Mbowe. Na nimesema tangu juzi hajajibu. Lakini Chadema ina marafiki kutoka nje. Kuna watu kutoka Japani, wanatoka Uingereza, wanatoka Ulaya, wamechanga fedha shilingi bilioni 3.5. Inaonekana fedha amepokea Mbowe, lakini kwenye chama hazionekani kwenye kitabu chochote wala akaunti yoyote. Tumesema tunataka hizo fedha. Chadema wanapokea shilingi milioni 326 kila mwezi za ruzuku ya serikali. Hizi fedha hapa Kyerwa hakuna ofisi ya Chadema ya wilaya, hakuna ofisi ya kata, hakuna ofisi ya mkoa, hakuna katibu wa mkoa ambaye analipa hata posho shilingi 10,000, hakuna kiongozi wa wilaya analipa hata shilingi 100. Mbowe anajilipa yeye na Wachaga wenzake makao makuu ya Chadema. Na huu ndio ugomvi kati ya wabunge wa Chadema na Mbowe. Watu wanataka mahesabu. Juzi hapa wameumia Lissu. Tundu Lissu alipoumia yeye, Watanzania na watu wengine, hata wabunge, naibu anakumbuka, Bunge la Jamhuri kupitia naibu spika Tulia Mheshimiwa Job Ndugai walikata wabunge posho siku moja kama milioni 84 86 hivi. Hizo fedha zikaenda kulipia matibabu ya Lissu. Chama cha Wanasheria Tanzania wamelipa pesa, South Africa wamelipa, Kenya wamelipa, dunia nzima ilichanga fedha zao zikakadiriwa kuwa milioni zaidi ya 800. Lakini cha ajabu hizo pesa hazionekani. Mbowe ameenda amechukua fedha milioni 500 kwenye akaunti ya wabunge ndio amelipia madeni Kenya. Hii michango haijulikani. Tulipomuita kwenye kikao akaja na notebook, anasema oh, ndio hizi hapa. No, tunataka document. Nani kachanga shilingi ngapi? Jumla ni shilingi ngapi? Zimetumika ngapi? Na change iko wapi? Mbowe anakuwa mbogo. Amekuwa mkali kweli kweli. Haya ndio mambo ya msingi. Lakini nimesema tuna wabunge viti maalum wa Chadema takriban 37. Kati ya hao wenye sifa hawazidi 10. Hawa wengine ni upendeleo, kujuana, ukanda, ukabila. Lakini kibaya zaidi hata wake zake na mahala zake ameteua. Mle bungeni yuko Joyce Mkhoi. Miaka 5 iliyopita hakuchangia hata dakika moja. 5 years mbunge, na amemrudisha miaka 10 sasa. Lakini amezaa watoto wawili. Huyu ni mwenyekiti wa chama. Huyu ndio mwenyekiti wa chama. Lakini sisi tukasema tunataka Mbowe atoke madarakani kwa sababu amekaa zaidi ya miaka 20 sasa. Nataka miaka mingine mitano afikishe 25. Lakini tuna matumizi ya fedha mabaya, ruzuku haijulikani. Nchi hii Chadema haina hata ukumbi wa kukaa hata watu 50. Hebu chukua milioni 326, piga kwa miaka 5 tu, ujue unapata shilingi ngapi. Chukua kila mwezi, maana milioni 326 mara miezi 12. Alafu uonyeshe kwa nini ushinde kujenga hata ofisi hata ya makamu mkuu ya chama. Akiulizwa anakuwa mkali. Hayo ndio, hao ndio ugomvi kati ya Waitara na Mbowe, akina Kubenea, akina Anthony Komu wa Moshi Vijijini, Jafari Michael, Julius Kalanga, kule Simanjiro. Wako wabunge wengi wanampinga Mbowe, sio Waitara tu. Na watu wana hoja za msingi. Na nasikia jana alikuwa Buyungu anasema Waitara alikuwa ni gunia la msumari, kwa hiyo ameondoka. Sasa nikamwambia gunia hili likoje? Mimi nimeingia Chadema mwaka 2008 nikawasaidia wakashinda uchaguzi mdogo wa Wa udiwani wa Heche Tarime mjini, ikawasaidia wakashinda ubunge kwa mara ya kwanza, walishinda na hawatashinda tena. Hata chaguzi zote za madiwani na ubunge nchi hii Chadema haiwezi kushinda uchaguzi mdogo. Si tupo hapa, mtakuja kuniambia. Kama Mbowe anasema kwamba Waitara ni mzigo, inawezekanaje mimi nimesimamia uchaguzi mdogo wa Busanda mwanzo mpaka mwisho? Chama kimekaa, kamati kuu imekaa, inamteua Waitara asimamie uchaguzi wa jimbo, uchaguzi mdogo, alafu anakuwa mzigo. Mimi nimesimamia uchaguzi mdogo Biharamulo mwanzo mpaka mwisho, lakini mimi nimesimamia uchaguzi mdogo hapa Kalenga, nimesimamia uchaguzi mdogo Igunga wakati wote kuanzia 2011, 2010 Chadema haikuwa ni mgombea Igunga. Nimeteuliwa, nimekaa Igunga miezi 4, nimeanza kutengeneza uongozi wa kata, nimeenda misingi, nimeenda matawi, uchaguzi wa jimbo, nikapata wagombea, nikaendesha kampeni kutoka asilimia 0 mpaka asilimia 48 pale Igunga. Unaweza kuwa mzigo. Mimi nimefanya kampeni Kalangala hapa kwa marehemu Dafi Kujo, tukashinda kata. Unaweza kuwa mzigo. Lakini umfanye mzigo mtu ambaye amekuwa mkuu wa idara ya uenezi taifa, anakuwa mzigo. Unatoaje mtu mzigo ambaye anakuwa mtu wa sera na utafiti wa Chadema? Huyu jamaa hana akili, ndio maana akapata 0.6. CCM oye! Mimi nimekuwa kiongozi kuanzia shule ya msingi, vyeo vyote unavyovijua nchi hii, kutoka la kwanza mpaka la saba. Mimi nimekuwa kiongozi kutoka form 1 mpaka form 6, nimesoma pale Tanzania sekondari. Mimi nimekuwa kiongozi chuo cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2002 mpaka 2006. Mimi ndio nilikuwa rais wa Ruto mwaka huo. Mimi ni mzigo. Mbowe ndio mzigo mwizi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, haya mambo ya msingi ndio ambayo Watanzania wanadanganywa, hawajui. Na Mbowe anatumia, nimesema Chadema ni SACCOS ya Mbowe, anapinga kama sio SACCOS basi ni NGO, kwa sababu kama anasema amekuwa na maeneo mbalimbali na anajivunia hata maeneo kama Mbeya kuongoza, lakini hata Mohamed huyu Mo si ana kampuni yake, si ana matawi mbalimbali. Chadema kuwa na ubunge, kuwa na halmashauri haiondoi kwamba ni SACCOS ya Mbowe, kwa sababu ni yeye anakusanya kodi, ni yeye anachukua ruzuku, yeye anapanga matumizi, yeye ndio anatumia na hakuna anayemuuliza. Hiyo sio SACCOS. Lakini kwa nini wameuliza ni kwa nini tunahama upinzani tukuja CCM? Sasa unajua lazima uwe na akili. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, alafu wewe kuna timu ya mchangani na kuna timu ligi daraja la kwanza, na unaona wanakutaka upate usajili hivi, kwa akili yako tena timu ya mchangani tena ligi ya kwanza hivi sasa hivi kwa nchi hii, maana tukubaliane, bali lazima ukiulizwa uwe na hoja. Kama upinzani walisema nchi hii madini yanaporwa, Magufuli amekuja amezuia madini hayaporwi, uongo kweli? Kama wapinzani walisema nchi hii ina ufisadi na mafisadi wamekamatwa wamepelekwa mahakamani na amesimamia Magufuli. Kama walisema nchi hii elimu ni ghali na Magufuli amekuja ameondoa ada kutoka chekechea mpaka form 4, uongo kweli? Magufuli oye! Kama wao, lakini mimi nilikuwa na irani ambaye aliandika Lowassa, akasema angechukua nchi angeboresha viwanja vya ndege, ila najua asingejenga Songwe angejenga Kilimanjaro kwanza na Moshi, nyie mngekuwa baadaye sana. Niseme niseme, juzi nilikuwa Ruangwa kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, nikawaambia maneno niwaambia ya kweli, mimi ni mtu wa Mara na tumewahi kuwa na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa nchi na baba wa taifa, na ameongoza nchi takriban miaka 24. Wakati huo wote Mara hakukuwa na upinzani, upinzani umekuja baadaye. Yaani wao kwenye mkutano huu hapa tulipo tunaye naibu spika, hebu simama, najua kama hawaamini. Huyu hapa. Huyu ni wa Mbeya sio Mbeya? Wa chama gani? Sasa kama mnapata naibu spika alafu Nyie mnaweka bendera za Mbowe wa Machame kule. Hivi mna akili kweli? Sio kaa. Maana kiongozi kama mna naibu spika ni lazima muunge mkono ili kesho tufikirie kumpa spika. Uongo kweli? Tulia oye! Hapo tulipo tunaye waziri. Hebu Mwakyembe simama. Piga makofi Mwakyembe. Sasa nyie, wewe una waziri yuko hapa, ndio mbunge wa jimbo lako. Yaani ukizungumza habari ya bajeti ya nchi hii wanaiona kabla sisi hatujaiona. Yaani una mtu ambaye anashika bajeti kabla hata kina Waitara hawajaiona, hata Mbowe haioni. Maka Mbowe ni waziri mkuu kivuli, huyu ni waziri kamili. CCM oye! Yaani waziri huyu Magufuli akiita watu wachache wazoefu, Mwakyembe huyu ndio mbunge wa jimbo hili. Wewe unahangaika na Chadema? Haina waziri, haina naibu waziri, kama ina mawaziri ni vivuli. Hiyo ndio maana ya kivuli. Hebu angalia kivuli chako hapo ukishika inashikika. Baki ndio maana ya kivuli. Yaani nyie kwenye mkutano, yaani mkutano wako, mbunge wako ndio waziri mwenyewe. Ukizungumza habari ya maji, yeye anajua bajeti imekaaje. Ukizungumza habari ya barabara, anajua waziri ni mwenzake. Tena anapigia simu tu. Wewe unataka mtu ambaye hata simu ya waziri hana. Kiongozi, naomba kaa. Yeye vipi? Na haya mambo ndio ambayo yamenichosha. Kabla ya kuingia CCM, hiki kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ni marufuku mtu wa Chadema kukishika. Na mimi sikuwahi kukishika kusoma. Na kwa kweli niliamilishwa vitu vingi vya uongo sana. Na nitaonyesha. Waheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nadhani hata jina ile la upinzani litafutiwe jina lingine. Sababu inawezekana pia watu wanapinga kila kitu hata mambo ya ukweli kwa sababu ya jina lenyewe la upinzani. Maana jina linasanifu maudhui. Mbunge na diwani wa upinzani hatakiwi kujua mambo ya CCM. Lakini Waswahili wanasema anayevaa kanga mamako si baba yako bwana. Maana CCM ni maji bwana, usipoyanywa utayaoga tu. CCM oye! Kwa sababu tumekubaliana kwenye mfumo wa nchi, ni lazima Chama cha Mapinduzi kimepitishwa na Watanzania na kimeunda serikali, kina serikali yake, tuna mawaziri, tuna bunge na wakuu wa mikoa wote ni makada wa CCM. Wakuu wa wilaya wote ni makada wa CCM. Sasa maelekezo ya kina Mbowe ni kwamba madiwani wa Chadema wasitoe ushirikiano kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Lakini hauwezi kwenda kwenye halmashauri, kwenye full council, kabla ya kwenda kwenye kikao cha wilaya kinaitwa DCC, kikao cha mashauriano cha wilaya. Mwenyekiti wake ni DC, kada wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kama unaenda kabla ya kwenda bungeni, kwenye kamati za bunge, ni lazima wabunge wa mkoa wa Mbeya wakutane. Wanaenda kwenye kikao kinaitwa RCC, kikao cha mashauriano cha mkoa. Mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Mbowe ameagiza kina Sugu wasiende, wakienda wavute bange kwanza, wakafanya fujo. Alafu wewe mwananchi unasubiri barabara. Mbunge ana mambo mengine, Mbowe anamwelekeza kitu kingine cha kuvuruga vikao vya serikali, alafu wewe unasubiri maji ataleta, atachangia wapi? Mmeona kwenye bajeti, bunge lililopita wametengeneza bajeti na taarifa ya upinzani, wanawaambia watu kwamba hii serikali ya CCM inanunua ndege kesh, hairuhusiwi na haipo kwenye ilani. Sasa mimi nikajiongeza juzi, baada ya kuwa sasa mtu huru, na kitu tunakuwa utumwani eh? Baada ya kuwa mtu huru, nikaangalia kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ukurasa wa 67 mpaka 71 kwenye ilani hii ndio inazungumzia kuboresha viwanja vya ndege ikiwa pamoja na Songwe na maeneo mengine na kununua ndege mpya. Mtamsikia Mbowe mpaka kesho anaponda Bombardier, ndege ambazo serikali ya Tanzania imenunua, lakini kwenye ilani ya CCM waliahidi kwamba 2015 2020 wakiunda serikali wataboresha usafiri wa anga kwa maana ya kuongeza mapato na kuleta watalii katika nchi yetu, lakini wao wanapinga. Kwenye bajeti iliyopita walisema kwamba serikali ya CCM imekurupuka, imepeleka serikali, imepeleka makao makuu Dodoma, haipo kwenye ilani.
Mimi nimesoma humu kwenye ilani ya CCM ukurasa wa 211 inasema serikali ya CCM itapeleka makao makuu ya nchi Dodoma, na wakasema bunge litatunga sheria, na bunge lililopita tumetunga sheria kwamba Dodoma ni jiji sasa. CCM oye! Magufuli oye! Lakini mimi pale Ukonga nina shida ya maji na shida ya barabara na shida ya umeme, na Mheshimiwa Naibu Spika ni shahidi kwamba nimeuliza sana maswali bungeni, lakini kawaida ukiuliza swali inabidi baadaye ufuatilie kwa waziri mwenye dhamana. Sasa ukienda kwa waziri mkuu, ukienda kwa mwingine tulia, ukienda kwa mwingine Dr. Kalamani bado sina mambo ya nishati, una shida, wanakuuliza mbona unaongeongea sana na watu wa CCM. Uchaguzi mdogo wa Kinondoni, mimi nilikuwa kwenye mkutano ule, amekuja Mbowe na wenzake. Hata nyie wenyewe wananchi sio wanasheria wala sio polisi, waambie watoe ile clip ambayo Mbowe na wenzake walitupia Kinondoni. Hata wao wangekuwa rais nchi hii wangekuwa wameshafungwa siku nyingi. Walitukana kwenye mkutano mwanzo mwisho. Leo wameenda mahakamani, wamevunja sheria, ni wabunge, wanajua miko ya uongozi, wanajua maadili, wanasema Magufuli ndio wanawakamata. Wanakamatwa na ujinga wao, sio Magufuli. Sisi oye! Ule mkutano nilikuwepo mimi, na mambo ambayo Mbowe anamfanyia Magufuli angekuwa yeye asingekubali. Kama yeye tunamuuliza ruzuku tu ya wananchi wote, anakuwa mkali. Angepewa nchi akapewa dola angefanyaje? Sasa tunaona angetua wote, sio? Yeye hataki kuhojiwa. Lakini ndugu zangu, mimi kwa sababu ya kero za Ukonga nimetengeneza mahusiano na viongozi wa nchi. Mimi ni mbunge wa Ukonga Dar es Salaam. Watakuja wageni, wabunge wa Dar es Salaam wataalikwa. Ukienda Mbowe anakuhoji. Wameenda kwenye bunge, kwenye mkutano Kinondoni, wametukana, wana kesi mahakamani. Kwa hiyo wanataka wanachama wote wa Chadema, wabunge wote, madiwani wote, kila Mbowe akienda mahakamani, hata kama una mgonjwa Muhimbili usiende ukamsindikize. Mimi nimewaambia sifanyi ujinga huo. Na unao ukazua ugomvi, wananiuliza wewe Waitara, kwa nini hauna kesi? Kwa hiyo kwa na kesi ni mjanja. Make mwenye kesi ni mhalifu, si ndio? Mbunge unakuwaje mhalifu? Mimi na watu zaidi ya karibia milioni sasa Ukonga wameniamini kule 90,000, ninaitwa mheshimiwa, ninapigiwa saluti, alafu naenda mahakamani ni mhalifu, unatakiwa uachie na ubunge. Ufai kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi lazima uonyeshe njia. Hauwezi kuwa na matukio wewe kwenye utapeli humo, kwenye kashfa humo, kwenye bangi humo, alafu wewe unakuwa ni kiongozi, unamuongoza nani? Kwa mimi nimekataa. Lakini Ukonga kuna miradi imetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mliona wakati wa mvua ITV na vipindi vingine walionyesha kule Ukonga mvua imenyesha, ile pale ambapo mliona watu wa madumu wanavuka pale, ndio nyumbani kwangu, ni mtaa wa Kivule, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa. Nimeenda nimeongea na serikali, nimeongea na mkuu wa mkoa, tumepeleka maombi, fedha imepitishwa, wakatenga fedha, daraja limejengwa, limekamilika. Wakati wa uzinduzi umekuja Mwenge. Mbowe anasema ni marufuku diwani na mbunge wa Chadema kwenda kujizindua ambalo lipo mtaani kwangu. Yaani angalia majaribu ambayo unapewa. Yaani wewe mvua ikinyesha watu wanakimbilia nyumbani kwako kwenda kuomba mradi, wewe ulikuwa mstari wa mbele. Mradi umekamilika, hutakiwi kwenda. Anayesema anakaa Machame, mimi nakaa Kivule. Yaani maana yake unaongozwa kwa remote control. Mimi nina degree, ni mwalimu wa hesabu na kemia. Mwenzangu kaisha form 6, kapata division 0. Hivi tunafanana kweli? Maana mambo haya sisi oye. Ndio maana nasema haya mambo mengine utumie tu akili. Yaani huyu ni dokta, si ndio? Kuna mtu mwingine hata na degree yake moja. Huyu kasoma ya kwanza, kaongeza ya pili, kaongeza PhD, sio? Alafu nakwambia wewe hapa Kyela Kuna mradi umetekelezwa, usiende. Kwani mimi nikienda na hama CCM? Hata nikiushika mwenge, mimi nilitaka mradi upatikane, daraja limejengwa, watu wangu wapate tena shida. Uongo kweli? Mbowe hataki niende. Ili nisipoenda waseme sikuwajibika, si ndio?